Jina naitwa Salum Viduka, ndiye promoter wa pambano la Cosmas Cheka na bondia Alvin Lugumbai, pambano la ubingwa wa dunia mkanda UBO Asia and Pacific. Ndugu zangu, nimeona niwaambie leo kutokana na sababu mbalimbali pambano hili limerudishwa nyuma. Lilikuwa linatakiwa lifanyike tarehe 31 katika viwanja vya Jamhuri pale Dodoma, lakini kwa sasa litafanyika tarehe 27 katika viwanja katika mkoa huo huo wa Dodoma, katika viwanja vya Chinangali, samahani, katika viwanja vya Chinangali Park pale pale Dodoma. Kwa hiyo kutokana na sababu mbalimbali tumeona pambano hilo lirudi nyuma na litafanyika katika mkoa huo wa Dodoma. Hivyo tumeona tuwaambie Cosmas Cheka yupo anaendelea na mazoezi na mpinzani wake naye bado anaendelea na mazoezi. Kwa hiyo pambano lipo katika tarehe hiyo 27 katika viwanja hivyo vya Chinangali Park pale Dodoma.
Mpinzani wake anatarajia kuingia lini?
Mpinzani wake anatarajiwa kuingia tarehe 23.
Okay. Na akifika hapa ataelekea moja kwa moja Dodoma au atakuwepo hapa kwanza?
Akifika atalala hapa, akifika hapa tarehe 23 atakuwepo hapa, tarehe 24 ataelekea Dodoma.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru timu yangu yote, nashukuru ambassador, balozi wangu wa Uturuki ambaye ananipa support kubwa sana, manager wangu Kaiki Siraji, nashukuru kocha wangu Rodi Mouzi ananipa support kubwa sana. Nimejiandaa vizuri mpaka hapa unavyoniona, mind yangu iko safi safi safi. Napenda kuambia Tanzania kwanza itokeze kwa wingi tarehe 27 je kuna pambano langu dhidi ya mpinzani wangu Alvin Langubat kutoka Filipino.
Unategemea kuwapa Watanzania burudani ya namna gani?
Najua Tanzania wamekosa raha Cosmas Cheka muda mwingi sana. Raha yangu kwanza wanaijua. Nitaonesha ringi ninavyocheza, nitaonesha boxing ninavyocheza. Standard boxing. Unajua boxer standard boxing na boxer kuna bondia na kuna champion. Mimi si champion, no bondia. Mimi si champion. Nashukuru.
Kila la heri.
Asante.
Naitwa Mr. Basi Kingazi, ni meneja wa Cosmas Cheka na ndio naishi naye sasa hivi kwa ajili ya maandalizi yake yote ya boxing. Niko naye Kinondoni, na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia imefikia pazuri kwa sababu nimeweza kumpatia nyumba ya kuishi ambayo ndani ina kila kitu, na nimempatia gari kwa ajili ya safari zake ndogo ndogo mwenyewe ambazo anaweza akajisaidia katika maisha yake. Lakini mimi ndo nadhamini kila kitu chake kuanzia chakula, afya, malazi, matembezi na mpaka familia yake mwenyewe pembeni ambayo anaishi yeye mwenyewe, ana mke na mtoto mmoja. Lakini vitu vyote nimeamua kuvitengeneza ili kumweka katika sehemu ambayo aweze kupigana vizuri na apate ushindi, kwa sababu bondia unaweza kumuona mzuri, lakini kuna vitu nyuma vinamfanya aweze kufanya vizuri. Sasa nimemwangalia, nimemkuta ana stress nyingi sana za maisha kwa sababu mambo ya financial hana. Na mimi ndio nikamchukua kumleta kwa balozi wa Uturuki Ali Davutoglu na Mama Yeşim ambaye tunamuita Mama Turki, akamnunulia vifaa vya boxing na akamkabidhi pesa nyingi kwa ajili ya maandalizi yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini mimi katika upande wangu nimemtafutia nyumba ya kuishi, nimempa gari la kutembelea na kumsaidia katika familia yake yeye ambaye baba yake, mama yake, mke wake na mwanaye. Kilichonifanya kummanage Cosmas Cheka ni kwamba niliangalia pambano lake alilopigana na Malawi Morogoro. Nikakuta raundi ya 8 alishindwa, alikuwa anaelekea kushindwa katika lile pambano. Baadaye nilimuuliza kwa nini pale ulikuwa umelose, akaniambia kuna vitu vilinijia ghafla ambavyo vilikuwa vinanisibu nyumbani. Sasa nikagundua kwamba huyu anatakiwa kutengenezwa kisaikolojia. Na atatengenezwa vipi? Apate sehemu nzuri ya kukaa, apate chakula, apate gari la kutembelea, apate vifaa vyote vinavyohitajika. Sasa kwa sababu cost zilikuwa ni kubwa, nikamchukua kumleta kwa balozi wa Uturuki. Na balozi akasema kama kuna uwezekano angeweza kumpeleka hata Istanbul kwa ajili ya kwenda kukaa kule kwa ajili ya kujiandaa. Lakini sasa kutokana na corona tukaamua ile kambi tuifanye hapa hapa.
A good day. My name is Yeşim. Adım Yeşim. Emekli Büyükelçi, Türk Büyükelçisi'nin eşiyim.
Anaitwa Mama Yeşim Mecho Davutoglu, ni mke wa balozi mstaafu ambaye balozi yuko pembeni yake.
Eşim burada 8 yıl görev yaptı.
Mume wake amefanya kazi hapa miaka 8.
Mayıs ayında emekliye ayrıldı.
Mwezi wa 5 amestaafu rasmi, mwezi wa 5 mwaka huu.
Fakat biz ülkemize dönmedik.
Wakati huo huo hatujataka kurudi nchini kwetu.
Bu sitede ev kiraladık.
Katika apartment hii mnayoiona hapa ndio anapokaa sasa hivi.
Tanzanya'daki sosyal projelerime devam edebilmek için.
Ni kwa ajili ya kuendeleza miradi ambayo ipo ya kijamii hapa Tanzania, ndio maana wako hapa.
Biz Tanzanya'yı ve Tanzanyalıları çok sevdik.
Kwa ujumla Tanzania na Watanzania wanawapenda sana.
O yüzden buradan ayrılmadık.
Kwa sababu hiyo hajaweza kutengana na Tanzania.
Aşure Vakfı adı altında bir vakfım
Wana foundation ambayo inaitwa Ashura, ambayo
ve de Aşure adı altında bir yetimhanem var.
katika hiyo Ashura Foundation ina vituo vya watoto yatima.
70 çocuk var yetimhanede.
Kuna watoto zaidi ya 70,
13 tane çalışanımız var.
kuna wafanyakazi 13.
Yetimhaneden iki çocuğu evlat edindim.
Yetimhanede çocuğu?
İki çocuğu evlat edindim. Birini koruyucu aile, birini de kendi nüfusuma geçirdim.
Yes. Katika watoto hao, miongoni mwa watoto hao wawili ni yeye mwenyewe amewachukua, anawalea. Mmoja ameshamwadapti, mwingine anamlea kama mwanae kabisa,
Koruyucu aile olanı yatılı kolejde okutuyoruz.
na wengine wanasomeshwa kwenye vyuo mbalimbali.
Bunun dışında Afrikalılara, Tanzanyalılara ne dertleri olursa derman olmaya çalışıyorum.
Ukiacha nje ya matatizo ya vituo vya watoto yatima na mengine, yeye kama mama balozi anashughulika vile vile na mambo mengine, matatizo tofauti tofauti ya Kiafrika na Kitanzania.
Hasta olanlara, su ihtiyacı olanlara,
Wagonjwa wenye shida ya visima maji, wanaotafuta kazi
iş isteyenlere sebil açıyorum.
na kufungua visima vya visima, cherehani,
Dikiş makinesi dağıtıyorum. Engellilere wheelchair,
walemavu vifaa vya kuwasaidia, kwa mfano wheelchair na vitu vingine,
protez bacak, protez kol,
na vifaa vya walemavu kwa mfano mkono na nini, vyote wanawasaidia.
sporculara forma
Kwa mfano wanafanya michezo, kuwasaidia vifaa vya michezo pamoja na jezi na vitu vingine, na vile vile magloves kwa mfano kwa watu kama maboksi,
veya eldiven veya top.
mipira
Yani bu öğrenci bursu.
na vile vile scholarship kwa wanafunzi.
Yani bir insan neye ihtiyacı varsa yerine getirmeye çalışıyorum.
Kwa ujumla vitu ambavyo vinahitajika kwa watu wenyewe wanajitahidi kuwasaidia kadri wanavyoweza.
Hastaları burada kontrol yaptırıyorum.
Na wagonjwa hapa hapa Tanzania wanajitahidi kuwafanyia check up.
Ama burada dertlerine derman bulunamayacaksa, yetersizse Türkiye'ye götürüyorum.
Na kwa mfano mgonjwa akitokea hapa Tanzania anashindwa kupata matibabu stahiki, wanamfanyia transfer ya kwenda Uturuki.
Bugüne kadar Türkiye'de 5 çocuğu ortopedik ameliyat ettirdim.
Kwa tokea walivyoanza mpaka sasa hivi kuna watoto watano wadogo wameenda Uturuki kufanya operation mbalimbali.
Yarın akşam da Zanzibarlı ocaktan yanan bir kızımızı tedavi için Türkiye'ye götürüyorum.
Na kesho usiku, ndege ya kesho usiku itampeleka msichana mmoja ambaye ni mgonjwa aliungua kule Zanzibar, wataenda naye Uturuki kwa ajili ya matibabu.
Benim hayatımda
Katika maisha yangu
önce yardım faaliyetleri var.
kwanza ni kusaidia watu,
Afrikalılara yardım.
yaani kwa special wa Afrika.
Kocamı, çocuklarımı bırakıyorum, onların peşine koşuyorum.
Kwa mfano mume wake anajitahidi kuwa karibu na watoto, anakimbizana nao, anacheza nao kwa uzuri kabisa.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.